Niko na oda ya wapi huko Eldoret. Nilikuwa nyumbani, nilikuwa na mazishi ya shosh, nilikuwa na mazishi. Sasa hii oda nililipwa nikiwa ushago, na nikaambia customer, ujue before ulipe siko, niko ushago na sitaweza kutuma leo. Alilipa na saa hii ni Saturday. Tulikuwa na mazishi siku gani? Mazishi ilikuwa ya Jumanne, nilifaa kurudi Jumatano, sikuweza kurudi, madhe alikataa na mimi nikarudi Thursday usiku. Sasa imagine oda na madama anisumbui na alishaniwekea 25K zake na anisumbui kabisa. Sasa nirudi Friday, nirudi Thursday usiku. Mimi hata sikuwa najua kama Friday ni sijui Madaraka jana. Sasa so jana naenda kusema mzigo itolewe kwa warehouse, I'm like, na nani, kuna nini tena? Ati ni sikukuu anga sijui. So haingetoka jana. I think na yeye pia alielewa, haja niuliza. Saa hii Saturday ndo nimeona akiniambia ukituma uniambie, ni kama anajua leo nitatuma. Sasa mzigo yake nashangaa niko na pesa aje kwa mfuko. Unajua sishikagi cash, ndio mnanilipa kwa simu, ni online anyway. Now that's it and done. Wacha tu dispatch mzigo ya Miriam Sumra. Ni Miriam Sumra ama ni Sunra? First tuko na oda ya Crystal Chandeliers na gold switches and sockets. Kuna hiyo chandelier hiyo. You see that one? Hii chandelier mnaijua. Nimeuza so many. Tumefungua so many na nyinyi mpaka sasa mnafaa kuwa mnajua hizi mataa. Ati mnasema gari yake ni Eroni. Amunja ndanganya. Taa yenyu ndio hii. Here is your taa. Unaona? Miriam Sumra Eldoret. Aye, mali yako ndo hii. 600 mm. Then kuna hii ya dining. Hii nimeweka vibaya, 1000 mm. Unaona hiyo? Hii ya 600 mm nimempea na 8,000. Hii ya 1000 mm ni 9800 only. Lakini ukijisikia kununua 28K yuko nje, shauri yako ni sawa. Hii ya 8K ukisikia kuinunua 22K yuko nje, it's alright. It's okay. Pesa ni yako customer, ipeleke mahali uko comfortable. Mahali ndio hiyo. Unaona? Hii ni ya dining. Vitu zake zote ziko hapo ndani, ma grasses pia nini zingine, bracket ya kuihang kwa ceiling, kuifunga kwa ceiling ndo hiyo.
Mabolt and nuts. Hebu sema bolt and nuts. Everything is here. Sasa kitu ingine ni bulb. Fuck. Shit, sina bulbs, wacha niitishe bulbs. Ni saa ngapi saa hiyo? Hebu wacha niitishe hizi bulbs wadau. Wa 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 wa. Poa. Okay. So wadau, ndo hizi bulbs nimeletewa. Acha tumalize kupaki hii mzigo. Bulbs zimeingia. Haki imebakisha kidogo. Ni 6:30. Nimepata nimemaliza bulbs. Imagine. Nilikuwa nadhani niko nazo. Ningechelewa kidogo hivi, Mchina afunge. We would have been officially screwed. Officially screwed jameni. Sasa hapa nahitaji pieces ngapi? 23 pieces. Hapa tuko na ngapi? Hii nataka tisa. 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo ni tano. 1, 2, 3, 4, 9. Then hii ingine inataka 14. 1 plus 5, 6, plus 5, 11, plus 3, 14. That's all. Then kuna switches and sockets ziko hapa. Switches and sockets. Acha nichukue receipt hapa nione inasemaje. Cha kwanza nizimwage hapa chini. Lazima nizipige picha juu ya evidence. Evidence kwa karatasi. Evidence kwa karatasi. Alright. Sasa hizi tuzimwage hapa, tutazihesabu tukisoma hapo kwa, nikuje niwaonyeshe what we have. Let me come show you mali safi. Nikuje niwaonyeshe. Mali ndio hiyo, hiyo chandelier ya 600 mm na bulb zake 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nafaa kuwa tisa. Nafaa tukiona 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Alafu hii ingine inafaa kuwa na 14. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Amazing. Nasema hizi wacha tusihesabu, tukisoma kwa risiti tunahesabu, tunarusha huko ndani. Alright. Good, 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 good. Mali ndo hiyo. Mali iko wapi? Mali ndo hiyo. Na nimeona customer akiuliza kama zilitoka. Sasa 1000 mm thick, 8, 600 mm thick, bulbs 23 pieces thick. Then tuko na two gang 4 pieces. Two gang nne zinakaa hivi, ziko na ka silver finishing hapa chini, unaona hapo hapo chini hapa, two gang 1 2 3 4. Then tuko na three gang moja, three gang moja, unaona soft, unaona three gang ngapi? Moja, three gang moja. Kuna single socket moja, single socket moja, single socket moja. Kuna what else? Double socket mbili, double socket ni mbili. You see? Double socket mbili. Kuka unit moja na water heater moja. Water heater ya 45 amperes moja na kuka unit moja ya kitchen. Bas, ba bas. Order ni ya 25640. Miriam, mali yako inakuja. Cha niitane, niite jamaa wa troli akuja apeleke evidence kwa karatasi. Ati Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Hata tuiandike kwanza fragile, fragile, fragile. Fragile everywhere. Everywhere fragile. Fragile, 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 fragile. Ndio tukuje tuiweke stika iende. Mzigo isonge. Fragile. Fragile, fragile, fragile. Ndio akienda kuvunja huko. Fragile. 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 Akienda kuvunja huko asiseme oh, hatukuwaambia, hawakujua. Juu watu wa nini wanaitwa watu wa nini wa kuria. Wanaweza pia cheza kama wao. Waende waharibu matairi, lakini nyinyi si mmeona iko sawa? Nyinyi mmeona iko sawa? Uzuri ni ati customer ashasema courier mwenye anataka kupewa. Makosa tunaweza fanya sasa ni kupea courier tofauti na mwenye amesema. Hapo inakuwa ngori. Inakuramba, anakuuliza nilikwambia upelekee nani? Ukapelekea nani? Bas. Huyo mwenye ulipelekea, mjue vile mtanilipa mzigo yangu. Lakini kama niko na evidence kwa karatasi na nimepea kuja wako hapa kidogo I'm safe. I'm just saying unafaa kufanya vile customer amesema jamani. Otherwise kitakuramba. I'm not saying anything will go wrong, but in case, just in case, just in what? Semeni in case. Na mzigo iko ready, wacha tuite Gakonyo. Kwa tumeweka sticker. Unasikia ni kama Gakonyo ako area amekujia mzigo yake. Amekujia mzigo yako Miriam, ndio hii natoa. Mzigo yako natoa. Mzigo yako natoa. Gakonyo. Upatie Macho. Anaitwa Macho, nitakupea namba yao. Anaitwa sijui Macho, sijui nani. Sijui Macho, sijui Machozi.
Mtu anaitwa hivyo.
Ah, Uri. Nakupea namba yao. Customer wako na maneno, anatupatia namba ya mtu ako Eastleigh. Sasa tufanye nini Kisiri? Customer wako na mchezo, ni mpigie, mwambie hao wako Eastleigh na sisi tuko CBD. Mwambiane sasa ingine yenye itabeba. Mkubaliane, pigia customer mwenyewe sasa. Wadau, customer anatupea namba ya mtu ako Eastleigh. Ati courier.
Mambo. Hii kule umesema tupeane mzigo, wanasema wako Eastleigh na sisi tuko huku na nini? Hii parcel yako unasema ipelekwe Eastleigh. Yaani mwenye unasema tupatie wako Eastleigh na sisi tuko huku town, huku CBD. Hii sasa sijui itafanya aje ama tupee yenye tunatumia. Hivyo sasa utalipa mtu wa pikipiki. Hii ya kutoka kwa Selmax. Ya kutoka kwa Selmax. Ni nini? Hakuna mzigo umeona kutoka kwa Selmax.
Mataa.
Nasema hii ni mataa.
Mambo yako sasa.
Hii ni 59. Hello. Hii mzigo yako yenye umesema wapewe. Wamesema wako Eastleigh na tuko hapa town sisi. Na hii kuna zingine mingi tunaweza tumia huko kama Fitma,
Nasemaje?
Nipelekee Fiki.
Ah.
Fiki mako Eldoret kwa.
Ama Lakeland pia.
Fiki
Hiyo hii pia Lakeland tu. Medium, your order has been dispatched. That's it and done. See you in the next one, guys. Tuonaneni in the next order. Hopefully you are order. See you guys.